Neno lake anaposema mawahabi wamekuja kugawa watu, si kweli. Si kweli vipi? Mashekhe wa Tanga wote walikuwa kila mmoja ana madrasa yake barazani kwake, au kajenga kibanda chake anasomesha. Mashekhe wa Tanga walikuwa hivyo kwa nyuma. Ukaja ushauri kwamba mashekhe wa Tanga wote wakae pamoja, waunde jumuiya moja, umoja wa mashekhe. Kweli watu wakakaa wakaunda jumuiya moja ikaitwa TAMTA. TAMTA yani Tanzania Muslim Teachers. Tukisema Sheikh Tanga ni kwa mkoa mzima wa Tanga. Pongwe kulikuwa na Sheikh Taha, Kibafuta kulikuwa na Sheikh Hussein Buda, Chakachani, Mtimbwani, Chagulani kulikuwa na Sheikh akiitwa Muhammad Salim, Monga kulikuwa na Sheikh akiitwa Abdullah Barua, Moa kulikuwa na Sheikh akiitwa Abdul Aziz, Kigirini palikuwa na Sheikh akiitwa Sheikh Kinero. Wakakusanyika pamoja na mashekhe waliotanga mjini, ikaundwa Tanzania Muslim Teachers. Wakakaa pale kwa pamoja wote, lakini kila mmoja akaondoka, wakagawana. Wale wengine kwa sababu wa mbali, Pongwe, Kibafuta, si wapi huko, hawakuathiri kitu. Lakini kuna wale walio karibu, Tamta pale, Zaharau pale. Swali, je, ni mawahabi ndo waliowagawa? Hapana. Tusende sana kwanza huko, tuishike hii Tamta yenyewe. Tamta yenyewe ilikuwa ni Tamta Madrasatu Shamsia, Almadrasatu Shamsia. Mudir Sheikh Muhammad bin Ayub almarhum, naibu mudiri ni Sheikh Muhammad bin Abi Bakar al-Burhan almarhum. Lakini Sheikh Muhammad bin Ayub almarhum ni mwalimu wangu, shekhe wangu, kanifundisha mdomoni kwake kitabu kwa kitabu. Nitaeleza kwa mbele. Siku moja shekhe akaniambia, huyu kijana nikimwambia hivi, siku moja shekhe kaniambia agomba, sema mambo hayo waambiwa wewe tu peke yako. Lakini shekhe siku moja akaniambia, Muhammad, naam. Siku moja alikuja mwanamke mmoja kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuja kukopa hela katika Baitul Mal nadhani. Akakopeshwa ni Mtume. Alafu yule mwanamke akamwambia Mtume, ya Rasulullah, bahati mbaya hizi hela nimezikosa mpaka nimezipata, nikija umekufa, nimpe nani? Akamwambia mpe Abubakar. Abubakar naye bahati mbaya sikuwahi kuzipata mpaka amekufa, kija nimpe nani? Ambia mpe Umar. Ndugu zangu, labda mimi nimekufa, ndugu zangu wakaona kwamba walipe deni la watu, wakija wampe nani? Hapo sasa basi, kwa sababu hakutakuwa na amani. Na yeye Muhammad, nakuambia hata kama uko Nairobi, ukisikia nimekufa njoo uzike, alafu usikae hapa, hapatakuwa na amani tena. Kweli alipokufa mimi nilikuwa Pongwe, sikuwa Nairobi. Kuja nikazika, nikarudi nikaangalia nini matokeo. Akaondoka Hussein Hashim Al-Musawa, akaondoka. Huyu hakuwa na tabu sana. Muda mchache vurugu, akaondoka Muhammad bin Abubakar al-Burhan na kundi, akaondoka nalo. Lile kundi aliondoka nalo kishabiki, kiugomvi. Wakaona kwamba kwa vile Tamta kaondoka Muhammad Bakar al-Burhani, hakutakuwa na mudiri tena, na Tamta watayumba. Wakatunga kasda ya kutangaza ugomvi wao. Muhammad Bakari kanawiri na Shamsi ya wafikiri, watampata wapi huyo mudiri?
Matawi yote makadiri, Allahumma salli ala alayhi. Watu waimba waenda huko, wampeleka Majengo. Nuru imeonekana kwenye nchi ya Majengo, ataweka lake shina tofalina na jiwe mango, asomtaka naende aende anakotaka. Huu ni ugomvi wa Shamsia na Shamsul Maarif. Je, ni mawahabi? Mawahabi wamegawanya watu mawahabi? Tumbe kijana kwanza afikiri, kitaka kusema afikiri, sijisemee ovyo. Mgawanyo ulianzia mbali sana. Chongoleani kuna Tamta Shamsia, kuna Zahara huko nyuma. Hivi sasa kuna Shamsul Maarif huko Chongoleani. Kuna Tamta ani Shamsia, kuna Zaharau, kuna Shamsul Maarif. Lakini mwanzo ulikuwa kuna Tamta na Zahara. Ugomvi, baba akiwa Zahara, mtoto akiwa Shamsia, hawasemani, hawafanyi jambo pamoja. Bahati mbaya, ushindani ulikuwa mkubwa. Kukiwa na maulidi ya Shamsia, wakati huo ndio niko Tamta nakaa Mnyanjani, watu wa Mnyanjani wanakwenda Chongoleani siku 5 nzima wanakaa kule, kazi yao ni kuruka ruka na kufanyaje na nyimbo na kuimba. Mwaka mmoja katika ile maulidi ya Shamsia kuna sare. Sasa ni siri siri ile sare isionekane na watu wa Zahara. Bahati nzuri maulidi kama kesho, leo usiku wale Zaharau wakagundua ile sare ya Shamsia, wakaenda wakanunua, wakaja wakamvika mbwa. Watu wamekaa, mbwa apita, huyo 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 huyo. Wale Shamsia wakakaribia kufa, sare yao imejulikana kwa vikwa mbwa. Ugomvi huu ni wa mawahabi? Mawahabi ndio wameleta ugomvi huu? Hapana. Kijana akaye afikiri,